Ya malalamiko makubwa ambayo nimepewa na Watanzania mara tu baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa afya ni suala zima la ukosefu wa dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya, kuanzia ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, hospitali ya halmashauri, hospitali za rufaa za mikoa pamoja na hospitali yetu ya taifa Muhimbili na hospitali maalumu. Kwa hiyo nilifanya kikao na idara yangu wizarani, wakanieleza mafanikio na changamoto ambayo zimepatikana. Kwa hiyo leo nimeona sasa nije site MSD ili kuweza kupata taarifa zaidi kwa nini tuna changamoto ya upatikanaji wa dawa wakati serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetimiza wajibu wake wa kutoa fedha za kununua dawa. Kwa hiyo fedha za kununua dawa zipo, lakini dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya, hali ya upatikanaji wa dawa hairidhishi. Takwimu ambazo ninazo, vituo vina mahitaji, tukiangalia mwaka wa 2021 Januari mpaka Disemba, vituo vya kutoa huduma za afya vimeleta oda za kupatiwa dawa zenye thamani ya shilingi bilioni 519. Lakini bohari yetu ya dawa imeweza au ina uwezo au imesema itatoa dawa za bilioni 160 ambayo ni asilimia 31. Kwa hiyo mtu anakwambia mimi na shilingi 1000 yangu nataka uniletee dawa za shilingi 1000. Alafu bohari ya dawa anasema mimi nitakupa dawa za shilingi 300 badala ya shilingi 1000. Kwa hiyo ninakwenda kukaa na management ya MSD tukubaliane kwa nini kuna changamoto hii ya kupatikana kwa dawa wakati fedha za dawa Rais Samia ametimiza wajibu wake, amezitoa. Kwa sababu ukienda malalamiko mengi ya Watanzania, hakuna Panadol, hakuna antibiotics, hakuna maji, dawa za maji, nimesahau kidogo, IV fluid. Changamoto ni nini? Kwa hiyo nitaenda kukaa, lakini nina maelekezo yangu kwa MSD. Lazima changamoto hii itatuliwe haraka sana. Tunataka dawa zipatikane katika vituo vya kutoa huduma za afya, na tunataka wananchi wapate dawa ambazo wanaandikiwa na madaktari. Lakini jambo la pili, dawa hizi hatutakiwi kununua kwa zimamoto. Tunayo makisio ya mahitaji ya dawa nchi nzima. Tukasema dawa zinunuliwe angalau kwa kipindi cha miezi 6. Hata ikitokea changamoto ndani ya miezi 6, mnajua mtakuwa na dawa za miezi 6. Kwa hilo ni jambo ambalo nataka kuliona pia likitendeka ndani ya MSD. Nampongeza sana mkurugenzi wa MSD na timu yake. Wamefanya vizuri katika kusimamia uanzishaji wa viwanda vya ndani vya dawa, na tunategemea hili pia litasaidia katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa dawa. Lakini mwananchi anachotaka ni dawa, na kazi kubwa ya MSD, mimi ninavyo kama waziri wa afya, mwelekeo wangu, kazi kubwa ya MSD ni kununua dawa, kutunza dawa na kuzisambaza dawa. Hicho ndio kubwa ambalo mimi nataka ni wapime MSD. Je, dawa sasa hivi nyinyi wenyewe nendeni hapo kwenye zahanati Mwananyamala, wananchi hamna dawa. Sasa malalamiko ya wananchi ni makubwa wakati serikali ya Rais Samia imetimiza wajibu wake. Kwa hili ni jambo ambalo kwa kweli tutalisimamia kikamilifu. Na mimi nimewaambia, nadhani wanahabari ambao mlikuwa Ikulu, nikasema la kwanza ambalo nataka kulifanyia kazi pamoja na timu nzima ya Wizara ya Afya ni ubora wa huduma za afya. Ubora wa huduma za afya, tunaangalia muda ambao mwananchi amehudumiwa katika kupata huduma. Ametumia muda gani? Amekaa saa 1, masaa 2, masaa 3. La pili, je, amefanyiwa vipimo? Vipimo amefanyiwa, sio mtu anaenda tu anaambiwa bwana wewe una malaria lakini hujapimwa. Sasa tofauti iko wapi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji na kwenda katika kituo cha kutoa huduma la afya? Lakini eneo la tatu ambalo tutapima ubora wa huduma, je, mwananchi huyu amepewa dawa anazopaswa kupata ndani ya hospitali? Maana hilo pia tutaliangalia. Tunaangalia kwa sababu la kwanza, je, dawa zipo? La pili ndio tutakuja kuzungumzia mfumo mzima wa wizi na ubadhirifu wa dawa. Lakini sasa hivi hata dawa kwenye vituo hakuna.
Eneo la nne ambalo tutalipima katika ubora wa huduma ni lugha ambayo mwananchi anajibiwa na watoa huduma wetu wa afya. Kwa hayo ndio maeneo makubwa manne ambayo tutayaangalia tunapozungumzia ubora wa huduma. Muda aliotumia kupata huduma za afya. Je, amepata vipimo vyote anavyostahili? Na bahati nzuri niko na mkurugenzi wa tiba, juzi nimemwelekeza. Amepata vipimo sahihi? Mama mjamzito, tutakuja kuongea. Mama mjamzito akienda kliniki anatakiwa kupimwa wingi wa damu, kupimwa protini, kupimwa presha, lakini wajawazito wetu wanaenda kwenye vituo hawapimwi. Akishapimwa tunataka kujua, je, amepata dawa? Na ndio maana nimekuja MSD, kwa sababu malalamiko ni makubwa sana, dawa hakuna, lakini serikali hela imetoa. Huko zamani tulikuwa tunasema hela labda haitoki, hela imetoka, dawa hakuna.